Miongoni mwa vitu muhimu sana katika kumbukumbu ya binadamu, kumbukumbu zetu ni picha pamoja na video. Lakini kuna watu nyuma ambao kazi yao ni kupiga picha professionally. Zamani tulikuwa tunapigwa picha zile inabidi usubiri mkanda ukasafishwe, urudi uone picha zikiwa katika copy, yani ama hard copy, sio? Lakini sasa hivi picha zinakuja kwa mfumo zaidi wa soft copy na zikiwa zina improvement kubwa sana. Sasa miongoni mwa watu ambao wanasifika sana hapa nchini Tanzania katika hiyo fani ya upigaji picha, professional photographers, ni huyu ambaye niko naye leo, anaitwa Benard Atilio. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, karibu sana kwenye ChillnaSky kupitia hapa Clouds Plus. Kama ambavyo unafahamu, show hii inakutanisha na mastaa ambao unawafahamu, unawafuatilia kwenye muziki, kwenye filamu, utangazaji na vitu vingine. Lakini leo tupo katika fani hii nyingine muhimu kabisa ya photography, na nipo na Bernard. Jina lako wewe ni kubwa sana mtandaoni, na picha zako ambazo umezipiga miongoni mwa picha safi clean kabisa za mastaa mbalimbali. Sisi kama kupitia channel yangu ya SNS, picha zako tunazitumia sana kwa sababu zinapiga mastaa akina Wema, sijui Hamisa na watu wengine, lakini watu wachache sana wanakufahamu kwa sura wewe Bernard, au sio? Karibu sana. Lakini kijana mdogo lakini mambo makubwa, eh?
Asante sana. Tunapambana tu.
Sawa sawa. So leo kupitia ChillnaSky watu watakufahamu zaidi kwa sababu kazi yako inafahamika mno. Naamini kabisa kwa wengi ambao wanatazama show hii sasa hivi utakuwa ushakutana na picha alizopiga Bernard, lakini pengine hujui. Unaweza kuwa unajua tu jina la Bernard, sometime unaweza hujui nani ambaye amempiga huyo star unampenda, lakini ndo huyu ambaye niko naye leo, so utamfahamu vizuri zaidi. Na kwa wewe ambaye unamfahamu Bernard kwa jina lake, kwa sababu mastaa huwa wanamtaja, itakuwa ni nzuri zaidi kwa sababu leo ndo unaona sura yake. I see. Vipi mzee?
Safi.
Mtu akikuangalia hivi na kazi ambayo unaifanya, sometimes anaweza akahisi ni vitu viwili tofauti, kwa sababu anaweza akafikiri labda mtu fulani jibaba fulani, yani mbwembwe nyingi sana, lakini uko calm, uko mpole. I think kwa first impression ambayo nimeiona tangu uje hapo uko hivyo. Watu wao wanaku define tofauti pia, yani watu wanakuona tofauti na vile ambavyo wamekusikia.
Wengi sana.
Wao watu wanafikiria wewe mtu aina gani?
Kila mtu akinipigia simu, yani ninavyoongea naye kwenye simu siku tunakuja kuonana, anasema yani mimi nilifikiria nitakutana na baba, nitakutana na mtu wa vile ambavyo yeye ametengeneza image yake kichwani. Lakini sasa mtu mwenyewe kumbe ndio mimi. Inatokeaga hivyo mara nyingi sana. Mara nyingi sana.
Kwamba ka Benard Atilio kenyewe ndo haka. Okay. Ni bado uko young sana, bado ni kijana mdogo sana na umeweza kufanya vitu vikubwa mno. Kwa sisi ambao tunafanya kazi ya na mastaa, tunaelewa kazi yako, na sijui ni star gani mkubwa socialites hawa warembo ambaye hujafanya naye kazi. Tutafahamu zaidi huko mbele ya safari katika interview hii, lakini kwanza tuanze kwa kufahamu Bernard, au sio? So Bernard, wewe ni wa wapi?
Mimi kwetu kabisa ni Iringa. Unajua mimi ni Mkinga. Mimi ni Mkinga lakini nimezaliwa Mbeya. Wazazi wangu walihamia Mbeya. Kwa hiyo nimeishi Mbeya, nimezaliwa Mbeya pale, nimesoma shule ya awali. Nimesoma pale shule ya msingi, nimaliza O level pale. Yeah.
Na kuanza kupiga picha ama hii fani ya upigaji picha, ni nini ambacho kilikuvutia na ukajikuta unaanza kufanya hii kazi?
Kiukweli mimi kuanzia nasoma nilikuwa napenda sana hivi vitu vya production. Lakini hasa hasa sana mimi napenda vitu vya hivi technician sijui nini, kutumia IT nilikuwa napenda sana. Lakini sasa kule Mbeya bwana, nilikuwa naona kabisa mazingira mimi na Mbeya yani haviendani. Yani mpaka kuna vitu navifanya nikimuhusisha mtu anielewi, anasema huyu anaongea nini. Sasa mazingira yangu ya kule yalikuwa hayaendani na mimi kabisa. Yani lengo langu mimi lilikuwa ni kusema yani nikafanya vitu vyangu vyote Dar. Sababu nilikuwa naona Dar ndo mazingira yangu. Kule nilijaribu kufanya fanya lakini sio kwa kiasi kikubwa. Nilikuwa nafanya tu for fun. Yani nafanya tu kidogo lakini haikuwa, yani kwanza nilikuwa sielewi nataka kufanya nini. Lakini baada ya kuja Dar Kupitia blaza zangu nilivyoona, nilimuona kuna kipindi fulani kilikuwa cha Lady Jaydee. Nilimuona nikamtafuta, akaniambia basi sawa tutafanya.
Brother yako yupi?
Blaza zangu anaitwa Mike Atilio, anakodisha vifaa kama ushawahi kumsikia.
Okay. Ulimuona kivipi? Maana si ndugu yako yule mnawasiliana ama ilikuwa?
Tunawasiliana, lakini sasa unajua sisi ndugu kutafutana kwetu inakuwa ni shida sana.
Yeah, naelewa.
Inakuwa ni shida sana. Alafu sasa ubize. Unajua ukiwa kwenye production ubize ni yeye alitangulia da.
Yeye alitangulia da.
Yule naye ni mjanja mjanja sana. Kwa alitangulia da, aka yupo kwetu studio pale. Akawa anafanya pale vitu vya production. Sasa nikamuona kwenye behind the scene. Nikamwambia blaza, vipi mbona upo kwenye hizo mambo hatuitani? Akanikumbuka mdogo wangu, kumbe upo. Ndio nikaingia na mimi kwenye hizo issue, akanipeleka chuo nikasoma kidogo, ndio nikaingia kwenye hizo kazi.
Ulisoma wapi?
Nilisoma pale kwetu studio. Nilisomea kwetu studio pale. Hii cheti tu. Nikasomea cheti basi.
Kuna shule pale? Mpaka leo ipo?
La sasa hivi sijajua, sijafuatilia sana.
Au kutokana na mzuka?
Ila kipindi kile ndio ilikuwa, maana hata yeye mwenyewe alisomea pale. Wengi wengi wamesoma pale, hata mpiga picha wa nani? Wa Alikiba yule, anaitwa nani? Chui Chui.
Chui Chui pia.
Amesoma pale pia.
Ah.
Hata wa nani, wa Diamond nani?
Lukamba.
Lukamba amesoma pale pia.
Na pale mwalimu ni nani sasa?
Ni Freddy na Msafiri Shabani.
Okay. Hao ni partners kwenye Kwetu Studio.
Sijajua kwa sasa hivi, lakini kipindi kile walikuwa wako pamoja.
Okay.
Freddy sana sana ndo alikuwa anafundisha.
Kwa hiyo ukamaliza cheti.
Nikamaliza pale cheti. Baada ya hapo nikaona tu nianze kufanya hizi kazi. Lakini sana sana mimi nilikuwa nimefundishwa kwenye masuala ya video. Unaona Lukamba anafanya video?
Yeah.
Pale wanafundisha sana video, hadi video. Kwa hiyo picha ni blaza tu alikuwa ananiambia wewe fanya picha. Video hao wako wengi wengi, wewe fanya picha. Basi nikaamua kwanza kufanya picha, alafu kipindi kile hata ningekuwa naanza kufanya video, ingenipa shida sana kwa sababu zile aso, nikasema hapa ngoja nipite shortcut kidogo kwanza kwenye picha. Ila mimi mzuri sana kwenye video kuliko picha.
Na kwa sababu ndio ulifunzwa zaidi kwenye
Nimefunzwa vizuri. Na hata kushoot napenda sana kushoot video kuliko picha.
Kuliko picha, lakini sisi tunakufahamu zaidi kwenye picha.
Nyinyi mnanifahamu kwenye picha.
Kumbe kuna unyama mwingine huko nyuma unaweza ukaufanya zaidi.
Siku nikiamua nitakuja kuonyesha zaidi.
Okay. So, kaka yako yeye wakati huo yeye alikuwa anafanya nini? Wakati wewe unasoma amekupeleka shule.
Blaza yangu alikuwa anapiga picha. Lakini sasa yeye bwana ilimshinda hii mambo hii ya kudili na watu. Unajua yeye kitu fulani hapendi ni ile kufanya kazi na star, kusumbuliwa sijui nini, unajua? Yeye ilimshinda hiyo. Akasema mimi siwezi kufanya. Nafanya kazi alafu tena kwenye inakuwa shida. Akaona hii siwezi. Akaamua kwanza kukodisha vifaa. Sasa kukodisha vifaa akaona inamlipa zaidi, basi akajikita huko. Anapiga picha for fun tu.
Wewe tu ndio ukawa mvumilivu kuvumilia na hizo.
Kuwa mvumilivu sasa, navumilia hivyo.
Okay. So, kazi yako ya kwanza, yani ile kwanza kidogo kidogo kuaminika, ulianzaje yani kupata michongo?
Kazi yangu ya kwanza nilipata kazi nakumbuka ya Wolper. Wolper ndo alikuwa ndo mteja wangu wa kwanza. Kwanza mimi nilikuwa napiga picha, tulikuwa tunapiga picha zile za pale chuo kwamba mnaenda sehemu mnapiga picha mnakuja. Mnapiga picha mnakuja. Sasa mimi nilikuwa natamani sana kufanya kazi na watu mbalimbali. Sasa Wolper nilipata connection. Sasa kuna mtu alikuwa ananiona pale kwetu studio, huyu kijana mbona kama anajitahidi sana, kulikuwa wanafunzi wote hapa. Akanipa connection, akasema njoo upige, alipewa yeye kazi na Wolper. Sasa akaona ataharibu kazi, sasa ngoja nimtumie huyu apige, yeye awe kama dalali. Ndio akaenda akaniconnect. Sasa mimi nikajiongeza, nikapata namba yake pale. Sasa nilikuwa namsumbua sana kuingia kufanya naye kazi, kumsumbua sana. Mwisho wa siku akawa ananipa kazi, nikawa nafanya naye kazi. Baada ya Wolper nikaja nikafanya kazi na Baraka Da Prince, pale ndo nikaja nikafanya kazi na Hamisa, pale ndo milango ikafunguka.
Kwa hiyo ni sawa kusema kwamba Hamisa ndio ambaye alikutoa.
Yaani Hamisa ndo alifungulia milango. Ila kufanya kazi nilianza na Wolper kwanza. Ila Hamisa ndo alifungua milango kabisa.
Yeah. Okay. So, kabla tujaanza kuzungumza mastaa uliowapiga, upigaji picha ukoje na vitu kama hivyo, turudi nyuma kidogo. Kwa hiyo wakati unaanza wewe, na kwa kawaida ukiwa mdogo unakuwa huna kamera, huna vifaa, ulikuwa unapata wapi?
Ni kweli Changamoto za vifaa ni shida sana. Hasa wakati mimi naanza, bla zangu nishakwambia kwamba yeye alishaanza, alishatangulia yeye. Kwa kidogo mimi ilikuwa ni rahisi kwa sababu nilikuwa naenda kwa blaza na kodi kifaa.
Yeah.
Na sio kwa sababu yeye alikuwa ni blaza wangu basi kifaa ndo nitachukua free.
Lazima umlipe, yuko straight eh?
Yuko straight hivi, yani yule yuko hivi. Nimekwambia kwamba alikuwa hataki longolongo, aliacha kupiga picha kwa sababu ya hizi mambo ya kuzunguka zunguka kuzungushana sijui nini.
Sio star ya kumention.
Yeah, hizo vitu hajui. Hajui kabisa promotion yule hajui. Yeye anachotaka yeye unamlipa chake hapo hapo kitu anafanya. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya naye kazi. Na hicho kitu ndio kilichonifanya mimi mpaka sasa hivi kimenisaidia yani kuendana na career yangu. Kwa sababu yeye alikuwa ananifunza kama unachukua vifaa vyangu una kodi. Kwa hiyo lazima mimi nipambane na mteja. Njoo nipige picha, namwambia utanilipa kwa sababu mimi sina hela ya kukodisha vifaa. Kwa hiyo hivyo ananilipa hivyo hivyo ilizoeleka.
Kwa hiyo kaka yako ndo akakusaidia. So tuje kwa Hamisa. Kwa hiyo Hamisa akakufahamuje wewe?
Hamisa aliniona Instagram. Aliniona Instagram, nakumbuka nilivyotoka kufanya kazi ya Baraka Da Prince, nikashuti na Bienze Scene. Sasa akaona akasema, mimi nikapiga picha za Baraka kapendeza hivi. Huyu namtaka. Ndo akani DM, alini DM, nakumbuka simu yangu ilikuwa imezima charge, alini DM akanipigia akunipata. Baadaye nikaja nikapata message zake nikamtafuta. Ndio hivyo tukafanya naye kazi. Au kipindi hicho ilikuwa sio nani sana, alikuwa hata sio famous sana.
Enzi hizo eh?
Alikuwa sio hata, kwa sababu imagine mimi nilikuwa simjui.
Ah.
Mimi nilikuwa simfahamu. Kwa nikamuuliza rafiki yangu namfahamu, akasema huyu namjua dada mmoja na sauti ndogo ndogo. Kwa hiyo ndio hivyo tukaja tukaonana tu eneo la tukio, nikafanya naye kazi basi.
Yaani kipindi hicho ambacho anakuapproach wewe, issue ya Diamond na nini hata sio kubwa kihivyo.
Ilikuwa hata haipo. Yaani ilikuwa haipo hiyo issue ya Diamond. Ilikuwa ni 2000 na ngapi? 2006, 65. 2005 kitu kama hicho. Na miaka mitano na mimi sana hizi.
2015.
2015, 2015.
2015.
2015.
Oh yeah, ni muda mrefu sana.
Muda mrefu sana. Kwa kipindi hicho hata hizi scandal Diamond hamna kabisa hiyo. Ilikuwa nakumbuka ndo alikuwa ametoka kujifungua yule nani?
Fancy mtoto wake na Majei.
Fine.
Oh yeah, enzi hizo kweli ilikuwa bado. Lakini ukaendelea naye na mpaka leo uko naye.
Mpaka leo niko naye.
So picha zake za kwanza yani kupiga, na bahati nzuri ni kwamba ulikuwa haumfahamu, kwa hiyo pressure ilikuwa kubwa. Wakati huo Wolper ndo alikuwa like mtu mkubwa umefanya naye kazi.
Wolper ndo alikuwa mtu mkubwa.
Na Hamisa amekusaidiaje sasa wewe kuanza kupata watu wengine kina Lulu, Wema na wengine?
Unajua kwenye masuala ya picha watu wengi sana wanachukuliaga picha ni kitu cha photographer, yani kwamba photographer atamaliza kila kitu. Lakini yule alishapitia mambo ya modo. Kwa hiyo anajua picha zinaanzia kwenye masuala, yani picha zinahitaji vitu vingi, kupendeza, unajua makeup nini, vitu kama hivyo. Sio kwamba hao wengine walikuwa hawayanani sana, lakini yeye kidogo alikuwa ni ame advert.
Yaani anajipanga.
Anajipanga, yani aliona kabisa picha hiki na hiki. Alafu kitu kingine nilivyokuwa nimemwambia kuhusu swala la bei, kwa sababu tulikuwa tunawasiliana kwenye simu, alafu mimi hakunishtua sana. Kwa hiyo nilikuwa comfortable kumwambia kwamba ni kitu fulani inahitajika na kitu fulani, kitu fulani. Akaniambia sawa, mimi nitavilipia. Nikasema okay. Basi hata vifaa unajua, si unajua mambo ya production ya gharama inavyozidi kubwa ndivyo picha zako zitakuwa nzuri, kwa sababu kuna baadhi ya vitu hutavibana. Kwa hiyo utakodi vitu vingi. Nilikodi vitu vingi, nikaenda nikampiga picha, zilitoka vizuri. Kwa hiyo waliona watu wengi, niliona comment. Mimi nilikuwa nasoma comment, naona hadi Jokate ka comment hadi. Kwa hiyo hivyo ndio nikafahamika. Kila mtu akawa anataka namba yangu, kila mtu akawa anataka namba yangu. Baada ya hapo ndo nikafunguka, kazi ziko nyingi.
Okay. Na okay, naweza kusema kwamba umekwisha fanya kazi na karibu kila mmoja.
Yeah.
Na Wema alikuja kipindi gani? Maana miongoni mwa watu ambao umewapiga picha nyingi ni Wema pia, afu picha kali za Wema mkono wako wewe.
Wema nilianza alikuwa ni moja ya ndoto ya watu ambao nilikuwa nataka kuwapiga picha pia. Lakini Wema tulianza kufanya kazi 2018 nice. 2018 kupitia dada mmoja anafanya makeup anaitwa Lavi. Kupitia Lavi. Sasa Lavi alikuwa akifanya makeup, anawaza mimi makeup yangu iende vizuri, lazima nimtafute mpiga picha ambaye yuko sawa. Kwa unakuta hata Wema akiwa anampiga picha, Anamwambia mimi naomba tu picha zangu atanipigia Benard. Kwa hiyo atanilipa radhi kwa ajili ya. Sasa baada ya kufanya ile kazi ya kwanza, Wema mwenyewe akavutiwa, akaona kacha niwe naendelea na huyo, ndio nikafanya naye kazi. Hivyo. Ndio nikawa nafanya naye kazi. Tukawa tumetengeneza kama timu hivi fulani ya watu watatu. Maana kila kazi ya Wema tulikuwa tunafanya watu watatu. Kila kazi ya Wema mtu wa stylist, makeup na photographer.
Makeup. Ni rahisi kuorganize.
Ilikuwa ni rahisi. Kwa hiyo akisema tu mimi nina event, tunajijua, tunapigiana simu, tunaingia kwenye kazi.
Mara ya kwanza unafanya kazi na Wema ulikuwaje? Ulikuwa nervous?
Unajua Wema ni changamoto yule.
Kwa nini? Hebu tuambie.
Yule ni changamoto sana kwa sababu kufanya kazi na Wema shida moja iko hivi. Ukimwambia kaa hivi na yeye ameona hili pozi ndo linampendeza, yani hapo mtavutana sana. Yani mtavutana sana. Yani shida yake ni kwamba kitu ambacho yeye anaona kipo sawa kwake usimbadilishe. Yani usimbadilishe. Hiyo. Hapo ni dakika mbili mbele. Akisema sitaki basi amestop, amfanyi kazi tena hapo. Kwa hiyo hivyo. Changamoto zilikuwepo. Afu kazi nilifanya kwa sababu nilikuwa kidogo uoga kwamba nataka nafanya kazi na Wema nini. Kwa hiyo hata hicho kitu pia kinasaidia, unajua kinakufanya ufanye kazi nzuri.
Okay. Umefanya kazi na Lulu pia. Miongoni mwa picha za Lulu unazozipenda kuna zile ambazo wamekaa kama ofisini hivi, amevaa miwani za aina nyingi za aina hiyo. Umempiga Lulu kwa style tofauti tofauti.
Yeah.
Yeye vipi kufanya naye kazi?
Lulu tulionana wapi? Lulu. Lulu alinipigia simu akaniambia nahitaji kufanya kazi, naomba nitafutie location. Naye alikuja kama mtu wa kawaida. Ila sasa kibaya alichokosea ni kwamba mimi nilikuwa na namba yake before. Yaani mimi nilikuwa na namba ya Lulu kabla yeye hajanitafuta. Sasa alikuja kama mtu wa kawaida, nataka kufanya kazi hivi na hivi, basi mimi nilimsikiliza tu kama yeye alipo kama mteja wengine. Tukaenda tukafanya hiyo kazi ya kwanza, alivyoona kazi ni nzuri basi tukafanya. Tukawa tunazidi kufanya hivyo hivyo.
Okay. Umepiga picha hivi karibuni ya Tanasha na Diamond na mtoto wao, au sio? Ilikuwaje siku hiyo kufanya kazi nao?
Tanasha mara ya kwanza kabisa sijawahi kufanya naye kazi. Ile ndio ilikuwa kazi yangu ya kwanza. Ila Diamond nishawahi kufanya naye kazi. Kwa sababu before Diamond mimi nimewahi kufanya, unajua mimi nilikuwa ni official photographer wa Harmonize.
Yes, kuna picha za kitambo za Hamo.
Zamani official.
Ulikuwa official kabisa. Okay.
Afu aliniconnect ni nani, Wolper.
Wakati wana uhusiano, sio?
Kuna picha, kuna ile video fulani Wolper anamwagia maji Diamond. Pale ndo tulikutana na Diamond na Harmonize. Na mimi ndo nilipiga ile picha, ilikuwa trending, Diamond amemwagiwa maji na Wolper ile. Baada ya pale wakaona
Ilikuwa ni tukio la
ilikuwa ni video inashutiwa inaitwa.
Okay, yes, yeah, ile kama amekuwa maskini kapigika, akapita kwenye gari akamwagia maji. Oh, namaanisha hiyo, sawa.
Baada ya pale ndo tukafahamiana. Nikaanza kufanya kazi na Harmonize, tukafanya kazi na Harmonize. Baadaye WCB sasa ikawa inakuwa. Wakasema inatakiwa huyu mtu, kwa sababu mimi nilikuwa nafanya kazi nje na ndani, nje na ndani.
Yeah.
Sasa inatakiwa uwe official, yani kazi za nje ukitaka kufanya, unaona, kwa lazima, yani kazi za ndani ukitaka kufanya kazi za nje lazima uwasiliane kwanza watu ndani, unajua uombe ruhusa, vitu kama hivyo.
Uombe ruhusa.
Sasa wakawa wanataka kuibadilisha sasa hiyo nani yao. Alafu kitu kingine masuala ya payment yalibadilika kwamba inatakiwa ulipe sasa hivi kwa kazi, sasa hivi unalipa kwa mwezi. Kidogo ilinipa shida kwa sababu mimi nazoea, mimi nimezoea kufanya kazi na kila mtu, na mimi nataka kufanya kazi na kila mtu, mimi sikutaka kufanya kazi na mtu mmoja.
Kila mtu, yeah.
Kwa hiyo kidogo ilinipa shida, baadaye nikaacha.
Kipindi hicho unafanya kazi sasa ilikuwepo nani pia? Nani huyo photographer wa Kifesi?
Kifesi, alikuwepo Kifesi.
Ulikuwa naye pale? Kwa mko mnachuana au?
Sasa Kifesi unajua bwana, hizi kazi zetu watu wakuaga tuendane hata siku moja. Sisi photograph, sijui nyie huko watangazaji, lakini sisi photographer hatuna ile Umoja.
Kweli?
Hatunaga umoja hata siku moja. Hatunaga. Sababu huwezi amini, mimi nimefanya kazi na Harmonize, sikuwahi kuongea na Kifesi hata siku moja.
Na mnaonana?
Na tumewahi kuonana, yani tunaonana hivi lakini hatukuwahi kuongea.
Hamjawahi kuongea? Buyu buyu.
Yani hiyo ni buyu buyu. Mimi na uhakika hata Kifesi ukija kuonana naye ukamuuliza unamfahamu Benard, atakwambia simfahamu, ila anaweza akawa ananifahamu.
Okay.
Mimi tuliwahi kuonana mara nyingi tu pale, na yeye alikuwa anafanya pale kazi nzuri. Sasa anahisi kwamba mimi nikiingia pale labda naweza nikamharibia mambo ya biashara, lakini
Kwamba ukachukua nafasi yake.
hizo mambo za kibinadamu unajua kwenye biashara zipo, lakini mimi sikuwa na hilo lengo. Mimi nilikuwa nataka kufanya kazi kama kazi, unajua tunatafuta kula. Yeah, kwa ndio hivyo.
Okay. Kwa hiyo hawa photographers wao wanasafiri na wasanii kama Lukamba anaenda na Diamond kila sehemu. Wewe wakati uko pale ulikuwa unasafiri pia na Harmonize?
Mimi nilikuwa nasafiri na Harmonize. Si, show ya kwanza ya Harmonize mimi nafanya naye ilikuwa ni Tanga nahisi. Ilikuwa ni
Yaani show ya kwanza kwenye career yake.
kwenye kali yake, yani hiyo ndo show ya kwanza nilienda naye Tanga. Nimesafiri naye mara nyingi. Nimesafiri naye
Okay. Kitu gani ambacho chenye kumbukumbu nzuri au hata mbaya ambayo ilikuta kwenye kazi na Harmonize?
na Harmonize.
Yeah.
Kumbukumbu mbaya? Hapana.
Ilikuwa ni good times, eh?
Hata kama kuna vitu vibaya lakini havikuwa vimepitiliza, yani ni vile vitu vya kawaida vya kibiashara, lakini tu hivyo. Mimi nilikuwa nafurahia kufanya naye kazi kwa sababu ni mtu alikuwa mtu poa, hivyo safi. Yeah.
Kitu gani ambacho labda watu hawakijui kuhusu Harmonize kwa sababu ulikaa naye hasa katika kufanya kwake kazi?
Harmonize. Ai, swali gumu. Harmonize niseme tu kitu ambacho watu hawakifahamu. Okay.
Yeah.
Unajua Harmonize anapenda sana brand yake. Labda niseme hivyo. Kuna mtu mwingine anaweza akamkoti vibaya Harmonize kwamba Harmonize labda anavimba au anafanya nini, lakini ni mtu ambaye anatengeneza brand yake. Kwa mtu ukiwa kwenye industry utaelewa nini anakifanya. Ni mtu ambaye anatengeneza sana brand yake. Unaweza ukaonana naye leo hapa kwenye kazi, mmefanya photoshoot vizuri vizuri vizuri, lakini ukafika sehemu ambayo wewe una shida, labda maybe kuna sehemu inatakiwa uingie, bila yeye huwezi kuingia, na akasema hakujui. Na akasema hakujui, yani hilo usishangae wala, imetokea mara nyingi sana hiyo. Mpaka kuna siku itakiwa mimi niingie WCB, afu nilikuwa naenda kufanya, kulikuwa kuna event itakiwa niingie pale. Sasa Harmonize juzi tu nimetoka kumfanyia photoshoot. Nafika pale yuko mlangoni, mimi nahangaika na mlinzi, inatakiwa niingie humu ndani, hatukujui, hawezi kuingia, na alipita. Alipita.
Akukaushie.
Sasa Hamisa akasema, yani wewe umemluka mtu pale. Bahati nzuri Hamisa alikuwa hapo kwenye hiyo event. Akasema, yani wewe umemluka Benard pale nje kama umjui, yani afu juzi mlikuwa kwenye photoshoot, yani hiyo imekaa vipi? Lakini mimi vile vitu navielewa, najua master nawajua vizuri wanatengeneza nini zile tunasema brand.
Yeah.
Kwa hiyo sio kwamba kila mtu atakuwa na anashobokea shobokea, unajua hiyo itakuwa ni ngumu sana kwake. Kwa kwenye kazi umelipwa basi endelea kufanya mambo yako. Hayo mambo mengine
Aisi, tutafahamu mambo mengi zaidi kuhusu Benard Atilio. Kuna mengi sana ambayo bado sijamuuliza. Tupo pamoja, tuendelee kuwa pamoja kwenye ChillnaSky. Mimi ni Frederick Bundala. Tunapata break fupi kabla ya kuendelea.